Uhali gani mtazamaji wa BMTV Tanzania, karibu katika updates zetu ambazo tunakupa kadiri tunavyozipata. E bwana, kocha wa klabu ya Simba ambaye amesimamishwa Patrick Aussems kwa tuhuma mbalimbali ambazo bodi ya wakurugenzi wanahitaji kukaa na kumjadili muda mfupi ujao. Sasa yeye amefunguka kwenye kurasa wake wa Instagram. Patrick Aussems ameandika maneno yafuatayo: First of all, thanks for all your messages of support. Right now I'm not allowed by the board to do my job as I am still suspended. My desire is to continue to give Simba fans attractive football, victories and title. Everyone should have these wishes. Bana mzungu Mbelgiji huyu ameweza kufunguka, lakini kwa tafsiri tu haraka haraka amesema kwanza, cha kwanza ninawashukuru sana kwa jumbe zenu. Kwa sasa siwezi kuendelea kufanya kazi yangu kwa mujibu wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club kwa sababu bado nimesimamishwa. Yaani matakwa yangu ni kuendelea kuwapa ninyi mashabiki wa Simba mpira unaovutia na ushindi, ambapo kila mmoja anatakiwa kutamani hivyo au kuhitaji hivyo. Hii hapo ndo caption ambayo Patrick Aussems ameweza kuandika akiwajulisha mashabiki wa Simba pamoja na watu ambao wameendelea kumtumia jumbe mbalimbali ya kwamba pengine aendelee kuwa mtulivu akiheshimu watu ambao wamempa ajira. Lakini tunaamini kwamba Simba wenyewe kwa mujibu wa vyanzo ambavyo tunavyo wataendelea kuwa na vikao mbalimbali kuhusiana na hatima ya Mbelgiji huyu Patrick Aussems, mzee wa Uchebe. Hii hapa ni BMTV Tanzania. Tunaamini kwamba wekundu wa Msimbazi Simba watakwenda kufanya maamuzi sahihi ambapo justice itakwenda kufanyika. Kikubwa kwamba Simba ni zaidi ya mtu, na tunaamini kwamba haki itatendeka pia. Tuwatakie kila laheri wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea ile tarehe 7 ambapo watu watakutanika pale Bunju Complex. Hapa ni BMTV Tanzania, endelea kutufuatilia.